God is good all the time. God is good all the time. Yes. Kanisa litajengwa na kina nani? Yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo. Kanisa litajengwa na kina baba. Yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo, yo. Kanisa litajengwa na kina nani?
Kanisa litajengwa na kina nani?
Yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo, yo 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 yo, yo. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawaambia siku ya leo kanisa, Mungu anawahitaji. Mungu anawahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anawahitaji kwa njia iliyo ya special. Mungu anawahitaji kwa njia iliyo na heshima. Njia ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima umwabudu Mungu kwa njia ya heshima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naona rais akikuja, vile watu wanajipanga, wamama, wababa, wazee, na wanakaa pale wiki nzima wakipractice vile watafurahisha mfalme. Nataka niwahakikishie kuna mfalme zaidi ya wafalme.
Amen.
Ambaye mnastahili mjipange na mupractice vile mtakuja kumfurahisha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana siku ya Jumapili ni siku ambayo Mungu aliandaa ikuwe pumziko kwa wote ambao wanampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na hiyo siku lazima tumwimbie Mungu. Lazima tuonyeshe Mungu ya kuwa tulipendezwa kwa uamuzi ambao aliufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima tuonyeshe Mungu hakika hiyo pumziko ambayo ulitupatia. Maana ukiangalia kitabu ya Jeremia 58, Isaya 58 inasema kama utageuza mguu wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utageuza mguu wako, uchunge. Usije ukafanya mambo ambayo yanakupendeza wewe, ukafanya anasa yako siku takatifu ya Mungu, ukidai ukisema hii ni siku takatifu, siku ya raha. Si ujipe raha, ni siku ya kumpa Mungu raha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa, umepatia Mungu raha leo?
Eh.
Umepatia Mungu raha?
Eh.
Kama umepatia Mungu raha, inua mikono yako. Hata mimi nimepatia Mungu raha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima umwimbie Mungu mpaka Mungu apate kufurahi. Lazima umwimbie Mungu kwa vinubi. Umwimbie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima umwimbie Mungu, Mungu apate kufurahia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi kuna wakati alimwimbia Mungu, na alipomwimbia Mungu bibi yake akasema, ni kwa nini umekosa adabu? Ni kwa nini umeangusha mavazi mbele ya watu ama mbele ya watoto? Lakini yule mwanamke aliinua hiyo sauti, jihadharini wanadamu. Yule mwanamke aliinua hiyo sauti, naye Mungu akamwambia, miaka yako yote sitakupatia raha ya kukuwa na watoto. Si umeninyima raha? Daudi ameniimbia ukaninyima raha ya Daudi kunifurahia mimi.
Na hautawahi furahia uzao wa tumbo lako. Ukiona Mungu amekubariki na watoto, basi amekupatia raha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akikunyima ndio utajua hauna raha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wewe kama umenyimwa una uwezo wa kuleta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. It is very painful.
Amen.
Kuna uchungu mwingi sana ndani ya roho yangu na ndani ya akili zangu, nikielewa vile watu watakuja kuaibika siku ya mwisho, nikijua vile watu Mungu atakuja kuaibisha, vile vile walimwaibisha, Mungu atawaibisha. Mungu anakuanga na tit for tat. Tulifundishwa shuleni tit for tat. Hii kidogo nimejua Mungu anakuanga na tit for tat. Akamwambia mtu ambaye anaitwa Ahabu, maana ulimwaga damu ya Nabothi, hapo hapo tit for tat, ndio damu yako itamwagika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia nani mwingine? Jezebeli. Mahali ambapo ulimwaga damu ya Nabothi, hapo hapo ndio damu yako itamwagika. Huyo Jezebeli aliua manabii wa Mungu wengi, na watoto wake 70. Tit for tat. Watoto wake 70 walimalizwa kwa siku
Moja.
Wale watu walikuwa wanaabudu miungu, wakaambiwa wote na Elisha, njooni niwapatie zawadi. Yeyote anayeabudu miungu akuje nimpatie zawadi yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baba washangaza, Baba washangaza, mambo haya si ya kawaida, mambo haya si ya kawaida.
Baba washangaza, Baba washangaza, mpango wako sio wa kawaida, mpango wako sio wa kawaida.
Elisha akawaambia, njooni nitawapatia zawadi. Yeyote yule anaabudu miungu, yeyote yule anatumikia miungu, akuje apatiwe zawadi. Na msikubali mtu wa Mungu aingie hapo. Wote wakakuwa confused, wakataa kujua sisi tunafanya maovu na tumewekwa pamoja. Na wanaambiwa usikubali hata mtu mmoja unajua ni mwombezi wa Mungu aingie hapo. Lakini nyinyi ambao mnatumikia miungu, kusanyikeni nyote mkuje, kuna zawadi yenu. Na wanaitwa na mtu wa Mungu wanaenda. Ambapo mambo ya Mungu na ya shetani ni kama usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakamsikiliza Elisha. Walipomsikiliza, ni Elisha ama ni Yehu? Wakamsikiliza Yehu ama Elisha? Sana sana Yehu. Wakamsikiliza Yehu. Walipomsikiliza Yehu, wakaja wakajaa kwa nyumba. Naye Yehu akaambia wale watumishi wa Mungu, kaeni kwa madirisha, kaeni kwa milango. Hakijaribu aponyoke hata mtu mmoja mwabudu sanamu. Uhai wako ndio umeenda, sio huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaenda, walipoenda wakakatakatwa mapanga wote wakafa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tit for tat. Vile walikuwa wanaua, wanauliwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Elisha akawaambia, kama mtaendelea kuabudu miungu, basi hakuna mvua mtapokea tena. Tit for tat. Huo uovu mliufanya mtauchukua sawasawa na hiyo uovu wenu. Yaani hiyo furaha mlifanya kwa uovu, mtachukua maangamizo Kiasi ile furaha mlichukua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna Mungu anaishi mbinguni. Ambia mtu kuna Mungu anaishi mbinguni. Ambia mwingine kuna Mungu anaishi mbinguni.
Kuna Mungu anaishi mbinguni.
Mwambie mwingine kuna Mungu anaishi mbinguni.
Kuna Mungu anaishi mbinguni.
Mwambie usicheze na Mungu.
Usicheze na Mungu.
Ukiangalia kitabu ya Zaburi 50. Zaburi 50 Mungu anasema ulifanya uzinifu, ukakula na wazinifu, ukadhani mimi Mungu sioni, ama ukadhani mimi Mungu ni kama wewe. Wewe Kaini unapanga kuua Habeli, halafu unafikiria wewe ni kama akili zako ni kama akili za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe Jezebeli unapanga kuua Nabothi, unafikiri akili za Mungu ni kama akili zako, lakini Mungu anasema ulishirikiana na wazinzi ukafikiria mimi ni kama wewe, lakini nitakuangamiza, nitakuangamiza. Angalia Zaburi 50 tusikie vile inasema. Nyinyi watu wasio haki, mna sheria gani ya kutaja jina la Mungu? Wachawi, waganga, wakora, mna sheria gani ya kutaja jina la Mungu? Nyinyi wakora, mna sheria gani ya kutajataja Mungu? Watu waliojivalisha ngozi ya kondoo, mna sheria gani ya kutajataja jina la Mungu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mna sheria gani? Mungu si wa mchezo, amesema usiape. Usiape hata na kichwa, yaani usiape na ardhi, wala ukaapa na jina langu. Mungu si wa mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu si wa mchezo. Namba 16 inasema, bali mtu asiye na haki, Mungu amwambia, una nini wewe? Zaburi 50, Zaburi 50 mstari wa 16. Tusomee Sharon. Zaburi 60, 50, 50, 16.
Lakini kwake mtu mwovu, Mungu asema, una haki gani kunena sheria zangu au kuchukua agano langu midomoni mwako? Unachukia mafundisho yangu na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Unapomwona mwizi unaungana naye, unapiga kura yako pamoja na wazinzi. Unakitumia kinywa chako kwa mabaya na kuongoza ulimi wako kwa hila. Wanena daima dhidi ya ndugu yako na kumsingizia mwana wa mama yako. Mambo haya anayafanya nami. Nami nimekaa kimya. Akafikiri mimi nami ni kama wewe, lakini nitakukemea na kuweka mashtaka mbele yako. Yatafakari haya, ninyi mnaosahau Mungu. Ama sivyo?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yatafakarini hayo nyinyi ambao mnao msahau Mungu. Biblia inasema hivi kanisa. Na Zaburi 50 mstari wa 16 inasema hivi. Unasema mbali mtu asije haki, mbali mtu asije haki, mbali mtu asije haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Kutanyesha, kutakuwa na jua. Una sheria gani ya kusema kutakuwa na jua? Mungu aliweka agano ya kuwa ikifika mwezi fulani kukuwa na mvua, ikifika mwezi fulani kukuwa na jua. Una sheria gani ya kuongea mambo ya Mungu?
Ambaye umjui, una sheria gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bali mtu asije haki, namba 16. Bali mtu asije haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Usiue, usifanye. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Kama wewe hufanyi mambo ya Mungu, hauna sheria kuambia mtu usiibe, hauna sheria kuambia Mungu mtu usifanye kitu hiki, maana wewe haufanyi kitu ambayo inastahili. Kitu ya pili, hauna sheria kuweka ama kuongea kuhusu maagano ya Mungu. Vile Mungu aliagana na rainbow, akamwambia kama mvua itanyesha sana, utoke sasa nikumbuke ya kuwa sistahili kunyesha tena. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Yaani maneno ambayo niliongea uliyatupa. Lakini mambo ya kusema kutanyesha, kutakuwa na jua, hiyo unajua vizuri sana. Kusema Mungu anabariki unajua sana kuambia watu. Lakini wewe baraka za Mungu usijui kama Mungu anaweza kubariki wewe. Yeah? Hujui kama Mungu anaweza kufanya kwako, lakini unaambia wengine. Maana wewe umechukia maonyo, hutaki kusikia kile Mungu amekuambia usifanye, unaendelea kukifanya. Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako, hata maneno yangu yenye naongea, omba, hutaki kuniomba, nikunung'unikia tu, unanung'unikia. Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya. Alifanya nini? Alikuwa na nani? Eti bwanaje amsaidii? Nilimwambia huyo bwana hatamweza, kwani anabebwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uliacha kinywa chako kinene uovu. Yaani hausikii hata vibaya ukiongea uovu. Hata mtu anakuambia kitu ambao unajua jirani yako angekuwa karibu angekushangaa ni mtu aina gani, lakini bado unaendelea kukiongea. Na unajua hicho kitu hata mtu angekuwa karibu angeshangaa kama ni wewe. Lakini kwa sababu huoni Mungu karibu na wewe, umeachilia kinywa chako. Ulimuona mwizi, ulikuwa radhi na yeye. Uliona mtu ana adabu, ukakaa naye mkae na hizo adabu zake zinamuishia hivyo hivyo. Ulimuona mwivi, ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinena mabaya. Namba 20. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Tit for tat. Nimewaambia Mungu anakuanga tit for tat. Yaani ulipangia ndugu yako, ndugu wa mama yako. Leo Mungu anasema ulipanga wewe nikanyamaza, lakini nitakuja kuyapanga mbele ya uso wako wewe. Hiyo inaitangwa nini, Sharon? Inaitangwa tit for tat. Tit ndio niliambiwa na mwalimu wangu. Yaani kile umefanya unafanyiwa hicho hicho. Ulichukua mtoto wa mtu ukamuingiza kwa maji moto, wako atachukuliwa hivyo hivyo, ataingizwa kwa maji moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia Mungu amesema nini? Mungu amesema katika mstari wa ngapi? Mstari wa 21. Anasema ndivyo ulivyofanya, nami Mungu nikanyamaza.
Ukadhani kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo uliyoyapanga wewe kwa ndugu yako, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukifanya chochote kile unafanyia mtu, ujue hicho hicho kitakuja kufanya mbele yako. Uliolewa na kijana wa mtu kwa sababu mamake hao karibu na dada zake hawako karibu, hata tumaji twa moto hapati, maji ya moto yenyewe hapati. Asubuhi akiuliza wapi kiatu, ziko huko chini ya kitanda. Wapi tai yangu? Siuangalie, kwani nyumba ni pana. Saa yangu iko wapi? Pale juu ya meza. Ni bwanako. Yaani uliyapanga, na mimi nitakuja kuyapanga mbele yako. Utazaa mtoto atafanyiwa zaidi ya vile ulifanyia mwingine. Wajua huyo kumzaa wewe Sharon, ulizaa bwanako? Eh? Haukumzaa na una uchungu na yeye. Akunywe chai asubuhi, asikunywe chai, sio haujali. Lakini mtoto wako ambao umemzaa ukasikia uchungu, wacha bwanako amtandike tu hata na rula. Kwa nini unatandika mtoto hivyo? Kama ni kwa sababu hukumzaa. Lakini huyo si yeye kuzaliwa yeye. Lakini yule umemzaa kwa bwanako ni mtu wa kuheshimu. Bwanako ni zaidi hata ya mtoto wako.
Amen.
Huyo ndio ulimuona kabla ya mtoto.
Amen.
So inafaa umheshimu
Amen.
zaidi ya huyo.
Amen.
Uhakikisha anakula kabla ya mtoto wako akule.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Amen kanisa.
Amen.
Kama utafanya hivyo, inua mkono wako juu. Bwana Yesu apewe sifa. Kile utafanya kizuri, Mungu atakufanyia kizuri. Na by the way, ukipenda bwanao, kwa nini asikupende? Atakuwa anakuita my baby, my sweetheart. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuwa anakuita my baby, my sweetheart mara 10. Ule upendo utamuonesha, atauforward kwako. Wewe utavuna huo upendo.
Amen.
Umesikia Kawira? Umesikia nini? Njoo hapo utuambie. Njoo hapa. Utuambie kile umesikia. Amen. Kimbia Kawira. Kawira. Hata bwanako akikuonesha mapenzi, upendo, imagine atayavuna kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Aha. Tuambie Kawira, karibu sana. Praise God. Kawira, praise God. Yes, karibu. Njoo hapa juu. Okay.
Nimesikia kile utafanya vizuri, hata wewe utafanyiwa vizuri. Na hata kama ni mzee wako ukimpenda, ile upendo ataforward kwako.
Sharon, njoo hapo tuambie. No kaora moka watu kwege mwako tere makana twera ng'ombe no gotindaga.
Tere makana toria ng'ombe nogotindaga tauni ya.
Hebu tuimbie wimbo. No kaora imaka. Eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi chenye nimesikia ni kwamba unafaa umserve bwanako kabla ya mtoto wako. Unafaa yani umfanyie service zote kabla ya mtoto wako.
Amen. Amen. Naye mama unasema aje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa nataka kuwasaidia. Wajua dunia imeharibika na hiki kizazi ni kile Mungu alisema ni kipofu, ni kibofu.
Yaani ni kile kizazi cha uzinifu. Hii kizazi sikuwa najua kwa nini Mungu alisema ni ya uzinifu. Ukitusomea Matthew, I think Matthew 16, Matthew 16, utaona ni kizazi gani tuko nayo. Ni kizazi ya uzinifu. Ni kizazi ya uzinifu, imejaa uzinifu ndani yao. Ni kizazi ambayo haina Mungu, imebeba mambo ya uzinifu. Uzinifu. Imebeba mambo ya uzinifu. Ni kizazi ambayo hata ukiongea na mtu hakupei stori zingine. Nilitongoza, akaniambia ataninunulia gari, akaniambia atanipeleka saluni. Hakuna stori zingine. Stori za Mungu ziliondolewa na shetani, zikaachwa stori za hazina maana. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, huyo ni Mungu, tukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dharuba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, enyi watu wanafiki. Mungu akaita wanadamu wanafiki. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya ndicho hichi sasa kimefika, kinajua kusema kutanyesha, kutakuwa na jua. Hiyo wanajua vizuri. Wakiona ile mwezi imetanda na mawingu mekundu, kuna wakati mwezi unakuanga ni mwezi, alafu kuna wingu nyekundu limezunguka mwezi. Nilikuwa nasikia nyanyangu akisema saa hii maharage tutapata nyingi sana. Hiyo ni kiandarua ya kutuanisha maharage na maganda wakati zimekauka. Ukiona mwezi imezunguka hivyo na hiyo wingu nyekundu, kiraundi kama kiraundi, basi huu mwaka utakuwa na maharage nyingi ama chakula kingi ili itatolewa kwa shamba. Hiyo ni kingunia imetandikwa. Nyanyangu akisikia kuku amewika saa 6 ya usiku anasema kutakuwa na njaa. Hii mwaka ni mwaka ya njaa. Ukisikia kuku amewika usiku saa 6 kutakuwa na njaa nyingi sana. Yesu akasema nyinyi ni kizazi kibaya. Hakijui kuongea kuhusu Mungu. Hakijui kuongea vile Elijah alifunga mvua. Hakijui kuongea vile Abraham mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Isaac.
Hamjui kuongea vile Isaac alitii Abrahamu. Isaac akamwambia baba, Abraham akamwambia kijana yake aliposikia sauti ya Mungu, nitolee mtoto wako sadaka. Yuna akamwambia Isaac, tutaenda kufanyia Mungu sadaka. Akatandika punda, akamchukua Isaac, akamweka kwa punda, wakaenda. Isaac akauliza babake, baba, kwa nini hatuna kondoo ya kutoa sadaka? Ndio ujue Isaac alikuwa kijana mkubwa. Kijana mdogo hawezi elewa mambo ya kondoo. Huyu ni kijana aliona babake akitoa sacrifice mara nyingi, na akajua sacrifice inatolewa Mungu namna hii. Lakini akamwambia baba, kondoo, kwa nini hakuna kondoo ya sacrifice? Babake akamwambia twende, Mungu atapeana. Wakaenda. Imagine unaona babako ana kondoo, babako anakushika, anaweka kuni, Anawasha moto na anakushika na kuelekeza shingo yako kwa moto. Mimi ningeruka. Eti Sharon, mimi nione kuni zimetandikwa na baba ametoa kisu na ameniwekelea. Nitamwachanisha hapo mzee. Lakini kijana aliweka shingo, Mungu umeona ni katu. Haina shida. Lakini Mungu akale, amuongei story kama hizo. Lakini sijui ameuza gari. Hata shamba yake aliuza. Ndio story zinapendeza watu, wanafiki. Bwanake ako hospitalini tangu lini? Kitabu ya Yoshua 1 inasema wakati Musa alikufa, Mungu akamchagua Yoshua. Wacha nikimbie nikanunue maziwa. Hiyo story haina ladha. Hiyo maziwa itanunuliwa. Lakini alifungwa mpaka kesho. Chai ni kesho kutwa. Wanafiki. Unafanya zile vitu zinawapendeza, lakini si zile vitu zinapendeza Mungu. Na Mungu anataka mfanye zile vitu zinampendeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alimuumba mwanadamu. Na napenda kuambia vizuri, Mungu alimuumba mwanadamu akuwe sifa kwake. Mungu alikuumba wewe ukuwe sifa kwa Mungu. Kama hujapata mhubiri ya kueleze. Wewe ukionekana, Mungu anaonekana. Sasa vile wewe unavalia nguo zako, Mungu anaonekana kwako. Hizi vitu unapaka huku na zingine nyekundu kama Mungu amekunywa damu, Mungu anaonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuumba ukuwe utukufu. Aliumba Israeli akuwe utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uangalie kama uko na utukufu. Maana mwanadamu anaweza kosa kukuambia Mungu akae kama wewe. Na Mungu anataka akae kama wewe. Hata wewe pia unastahili ukubali kukaa kama Mungu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Petro. Wakati alimsaliti Yesu, watu walimwambia hata kutembea kwako wewe unatembea haraka haraka kama Yesu. Hata kuongea kwako sauti yako inamfanana Yesu. Maana alikaa na Yesu muda mrefu. Kama utakaa na Yesu muda mrefu, basi utakaa kama Yesu. Ukikaa na hii Biblia muda mrefu, hii Biblia kitabu hiki, basi utakaa kama Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukikaa na mtumishi wa Mungu muda mrefu, basi wewe utakaa kama Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mtumishi wa Mungu kila siku atakwambia mambo ya Mungu. Hawezi kuambia mambo ya mtu ambaye ameanguka kwa pombe. Hawezi kuambia mambo ya mtu ambaye amelazwa Makadara. Akitoa hizo story wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe ni Kasina Village. Hakuna kitu hujui Bamburi nzima. Kitu kitokezea Bamburi uko na habari kwa sababu ni Kasina Village. Na vile vile unajitafutia watu wengi, basi nikusaidie. Vile vile unajitafutia marafiki wa kupatia Sina Village. Ni maadui zako. Vile unaona marafiki wakija, mambo umesikia leo, hata hakuna asifiwe Yesu, maana ile habari inakuja si ya Yesu. Mambo umesikia vile imefanyika? Hapana, alienda. Na ile harusi kubwa. Na ile harusi kubwa. Mimi nilijua tu. Bwana Yesu apewe sifa. Enyi wanafiki. Yesu akawajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia, mnajua kutambua uso wa mbingu, lakini nyakati hizi hamzijui. Akasema, enyi wanafiki, mwajua kuzitambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara. Yaani watu waliolewa na ulevi wa zinaa, unataka ishara ya Mungu. Wapi? Utapanda ushuke, hakuna ishara, kwa sababu kile kitu kimejaa ndani yako ni zinaa. Ukiongea unaongea zinaa, ukicheka unacheka zinaa, ukiabudu unaabudu zinaa. Hakuna ishara ya kitu kizuri itatokezea kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema kizazi kibaya, namba 4, kizazi kibaya na cha zinaa zataka ishara. Kizazi kibaya na za zinaa chataka ishara, walakini hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Huyo ni Yesu. Akawaambia, mnataka ishara? Hakuna ishara yoyote mnaweza kupewa. Hakuna utajiri wowote unaweza upata. Hakuna uzuri wowote unaweza upata. Not unless ni waume vile niliumba Jona akafanya kazi yangu. Maana kile kitu kimejaa ndani yenu ni uovu. Mko katika vifungo vya uovu, mko katika vifungo vya nira, mko katika vifungo vya kuonewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vifungo vya shetani anakufunganisha na ukahaba. Ukiota ni ukahaba. Kuna vifungo, na hakuna kitu Mungu anachukia kama uzinifu. Kama wewe unakaa na watu wako na uzinifu, ni adui mkubwa wa Mungu, uelewe. Hakuna kitu liudhi Mungu kama kuzini. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna kitu Mungu anakasirikia kama uasherati. Nini ilifanya nchi ya Sodoma ikaangamizwa? Uasherati. Nini ilifanya wakati wa Nuhu watu wakaangamizwa? Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukichunguza vizuri, maana nitaenda kusoma ile kitabu ya Sauli aliamua aende amalize mji wa Hai. Akikuta ng'ombe amalize, mbuzi, mama na mtoto, baba na mfalme amalize, na mji achome moto, ili isionekane mtu ambaye anakaa kwa hiyo nyumba ama huo mji. Nitaenda kuchunguza kwa nini walimalizwa. Walimalizwa ama Mungu alikasirishwa na hao watu kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, waacheni niwaambie, kama unataka uzae matunda, usikae katika vikao vya watu wabaya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanasingizia sina pesa ya kufanya kazi. Watu wanasingizia sina mwana wa kunisaidia biashara. Watu wanasingizia nikioa bibi yangu anaweza kaa kwa biashara nisiibiwe, ndio biashara yangu ipanuke. Mtoto wangu akimaliza shule nitamweka kwa biashara yangu ndio tupate pesa. Kupata pesa ni kujiepusha na watu ambao hawastahili mbele za uso wa Mungu.
Amen.
Kama utakaa kikao ambao kinakaa watu wachafu, hakuna kitu unaweza invest mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Usikae mahali ambapo kuna watu wabaya, wala usikae katika kikao. Kikao ni hiyo. Kitu ya pili, usikae katika maskani za watu wenye mizaha, watu ambao hawana hofu wakisema kitu, huo ndio mzaha. Ni watu wanapenda Mungu, lakini akisema kitu hana hofu ndani yake. Ni watu wenye mizaha. Tusomee Zaburi moja. Tusomee Zaburi moja usikie tit for tat. Niliwaambia leo nawafundisha about tit for tat. Mungu anasema ukifanya hivi nitakufanyia hivi, na kama hutafanya ni mimi nitakufanyia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ya Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Smith. Aha. Tusome.
Mwenye nguvu Mungu Bwana asema na kuiita dunia tangu mawio ya jua.
Hiyo ni Zaburi. Yaani wasiokaa katika vikao vya watu wabaya.
Zaburi 50.
50.
Zaburi 1. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu,
Yaani usishauriwe na mtu ambaye apendezi Mungu, ama mtu ambaye anafanya vitu vibaya akupatie mashauri yake. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu ambao hawana haki. Ehe.
wala hasimami katika njia ya wenye dhambi,
Wala asimame katika barabara. Eti usimame na mtu anafanya mambo mabaya, wewe unasimama pamoja na yeye. Ehe.
au kuketi katika baraza la wenye mizaha,
Ama kuketi na watu ambao wako na michezo. Ehe.
bali huifurahia sheria ya Bwana,
Lakini yeye hufurahishwa na sheria ya Mungu.
naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Yaani Mungu anapendezwa na watu ambao wanaongea mambo yake. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Mungu anapendezwa na maskani ambayo inasoma neno la Mungu. Mungu anapendezwa na maskani ambapo imejaa mambo ya Mungu. Ndio maana anasema bali upendezwa na neno na sheria ya Mungu mchana na usiku. Ehe.
Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji,
Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji,
ambao huzaa matunda kwa majira yake,
ambao huzaa matunda kwa majira yake,
na majani yake hayanyauki.
na majani yake hayanyauki.
Lolote afanyalo hufanikiwa.
Lolote afanyalo litafanikiwa. Kwa nini hufanikiwi? Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Kwa nini hufanikiwi Kawera? Watu wanadai sina pesa, sina nini, na mambo ambayo Mungu anasema ili wafanikiwe hawayafanyi. Twende kwa tit for tat.
Sivyo walivyo waovu?
Ehe.
Wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Ehe.
Kwa hiyo waovu hawatastahimili hukumu, wala wenye dhambi katika kusanyiko la wenye haki.
Ehe. Vile vile mlifurahia vikao vya watu ndo hamtawahi kusanyika, mtawekwa kando kabisa. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Na hapo mtakatwa katikati na mtatupwa mkashage meno. Vile vile mlifurahia uovu, hiyo saizi mlifurahia uovu ndio saizi ambayo mtakaa jangwani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen Magi.
Amen.
Ukiangalia kitabu ya Matthew 16, Hesabu 14, Biblia inasema hivi, hesabu ya wale watu walienda kusabee, ile hesabu ilienda kusabee ile nchi ambayo ya ahadi Mungu alituma watu, wale ambao walikataa kumsikiliza Mungu, ama wale ambao walienda kusabee walikuwa watu 40. Mungu alifanya kila mtu mmoja mwaka, wakachukua mateso ya mwaka mzima ya miaka 40, ila ambao walienda kusabee na wakuongea kitu kizuri kwa Mungu. Si mlikuwa watu 40 na mkaleta habari mbaya kwa Mungu? Basi watu 40 nimewapiga times 100. So miaka 40 mtachukua dhambi zenu. Tit for tat. Vile mnaniletea utukufu watu 40, na mimi ndo nitawaletea aibu ya miaka 40. Bwana Yesu apewe sifa. Haufananishwi na kitu chochote, Baba yetu fananishwi na kitu chochote. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetoa ishara ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote. Mungu anashangaza shara.
Amen.
Usome kitabu ya homework, usome kitabu ya Yeremia 2. Biblia inasema mnajua kutafuta mapenzi. Hiyo ndio kitabu ilishangaza.
Yaani mnajua kutafuta njia ya mapenzi, lakini njia zangu hamsijui. Lakini kutafuta vile mtapata mapenzi, hiyo ni kitu kidogo. Lakini kutafuta vile mtapata Mungu, hakuna. So Mungu ameambia mwanadamu kitu, amekosa kile hajasema ni gani. Ha? Kama vile mnajua kutafuta mapenzi, yaani kumaanisha mwanadamu kutafuta mapenzi kwani yako namba 1. Yaani kutafuta Mungu hayupo. Kama utaikosa kwa Yeremia 2, enda Yeremia 4 utaikuta. Kama vile mjuavyo kutafuta njia ya mapenzi, hivyo ndio inafaa mtafute njia za kumpata Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, nataka kukimbia mahali kunaitwa Shakahola. Sijui ni Shakahola. Tuko na crusade kubwa mahali pale na baba yetu Bishop James Maina. So unaona inaelekea saa 9. Na nisitaki nikuwe pastor ambaye anakuanga very late. Maana mimi ni pastor wa late. Nitahubiria mpaka saa 10, nikikimbia huko ni saa 12. So leo nataka nikuwe pale number 1. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si mtaniruhusu?
Eh.
Saa ngapi hapo Sharon? Hiyo ni saa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Saa 8:30, hiyo ni saa 9. So tafadhali naomba tusimame tumuite Mungu kwa 30 minutes. Tusimame.